Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Krismasi yasherehekewa kote duniani katika mazingira ya wasiwasi mkubwa kutokana na janga la virusi vya Corona. Sehemu ya jumba maarufu visiwani Zanzibar, Bait al-Ajaaib, lililojengwa na Sultan wa Pili, imeanguka wakati likifanyiwa ukarabati. Kiongozi wa upinzani nchini Mali, Soumaila Cisse, afariki dunia kutokana na virusi vya Corona. Heri ya Krismasi kutoka makao makuu ya Sauti ya Amerika, Washington DC, Marekani. Tunakuletea Duniani Leo, dakika 30 za habari na makala maalum. Karibu, mimi naitwa Kenneth Bwire. Maadhimisho ya siku kuu ya Krismasi yanaendelea kote duniani katika mazingira hatarishi kutokana na janga la virusi vya Corona. Mamilioni ya watu wameepuka kukusanyika kwa wingi kwa sherehe hizo ili kudhibiti maambukizi. Watu wengi wanaadhimisha Krismasi wakiomboleza baada ya kufiwa na jamaa wao. Zaidi ya watu milioni 1.7 wamefariki dunia kutokana na virusi vya Corona. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis amehutubia kundi dogo la watu katika misa ya Krismasi katika kanisa la Mtakatifu Petro nchini Italy. Waliohudhuria misa hiyo walifuata maagizo ya maafisa wa afya ikiwemo kuvaa barakoa. Sehemu ya jumba maarufu na la kihistoria visiwani Zanzibar la Bait al-Ajaaib limeanguka wakati jumba hilo linafanyiwa ukarabati. Hadi tukiandaa ripoti hii, shughuli ya uokoaji ilikuwa inaendelea kuokoa wafanyakazi waliokwama kwenye jengo hilo wakati lilipoporomoka. Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi amefika sehemu hiyo muda mfupi baada ya kutokea ajali hiyo na kupewa taarifa ya yaliyotokea kutoka kwa waokoaji.
Kwamba wale ambao wamebaki humo ambao walikuwa mafundi wataweza kuokolewa. Nishukuru kamati ya maafa, jeshi la zimamoto kwa kufika kwa wakati na kuanza shughuli hii. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuokoe maisha ya wale ambao bado wako hapo. Basi ni matumaini yangu kwamba sote tutatoa kila aina ya ushirikiano unaohitajika ili tuokoe maisha ya wenzetu.
Bait al-Ajaaib ndilo jengo kubwa na refu zaidi visiwani Zanzibar, lililo karibu na yaliyokuwa makao makuu ya zamani ya Sultan. Ni mojawapo ya majengo sita yaliyojengwa na aliyekuwa Sultan wa pili wa Zanzibar, Barghash bin Said. Bait al-Ajaaib lilijengwa mwaka 1883. Inajulikana kama jengo la maajabu kwa sababu ya kuwa jengo la kwanza Zanzibar kuwa na nguvu za umeme na jengo la kwanza Afrika Mashariki kuwa na lifti. Lina kumbukumbu ya kihistoria na utamaduni wa Zanzibar na pwani ya Swahili. Vita vya dunia mwaka 1896 kati ya Sultan wa Zanzibar na Uingereza vilivyodumu kwa takriban dakika 38 vilisababisha uharibifu kwenye jengo hilo. Serikali ya Zanzibar iliingia makubaliano na nchi ya Oman kwa ajili ya kulifanyia ukarabati mkubwa jengo hilo mwaka uliopita 2019. Kiongozi wa upinzani nchini Mali, Soumaila Cisse, aliyekuwa ametekwa nyara na makundi ya wapiganaji kwa muda wa miezi 6 amefariki dunia. Kulingana na familia yake, Cisse amefariki akiwa nchini Ufaransa baada ya kuambukizwa virusi vya Corona. Alikuwa na umri wa miaka 71. Alikuwa amepelekwa Ufaransa kwa matibabu maalum baada ya kugunduliwa kuambukizwa virusi vya Corona. Cisse alitekwa nyara mwezi Machi tarehe 25 na watu wasiojulikana alipokuwa katika kampeni wakati wa uchaguzi wa wabunge katika eneo la Timbuktu, kaskazini magharibi mwa Mali. Aliachiliwa huru mwezi Oktoba, miezi 6 baada ya kuzuiliwa na wapiganaji. Aliachiliwa pamoja na raia wa Ufaransa Sophie Petronin na watu wengine wawili raia wa Italy. Wote waliachiliwa baada ya serikali ya Mali kukubali kuachilia huru wapiganaji 200 kufuatia ombi la makundi ya wapiganaji. Cisse alishindwa katika uchaguzi wa urais nchini Mali mara tatu. Mwaka 2003 na 2018 alishindwa na Ibrahim Boubacar Keita ambaye alipinduliwa na jeshi Agosti tarehe 18 mwaka huu. Muungano wa waasi ambao umekuwa ukipigana kwa lengo la kupindua serikali ya Jamhuri ya Afrika ya Kati umesema kwamba utasitisha vita kwa muda wa siku 3 ili kuruhusu uchaguzi mkuu nchini humo kufanyika. Taarifa ya muungano huo wa waasi unaojiita Wazalendo wa Mabadiliko CPC ulianza mapigano dhidi ya serikali Ijumaa iliyopita umetangaza kusitisha vita kote nchini kwa muda wa saa 72. Uchaguzi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati umetajwa kuwa mtihani muhimu kwa nchi hiyo yenye matatizo makubwa ya usalama. Muungano wa CPC uliundwa mwezi Desemba tarehe 19 na makundi yenye silaha yanayomshutumu Rais Faustin Archange Touadera kwa kujaribu kufanya udanganyifu katika uchaguzi mkuu utakaofanyika kesho kutwa Desemba 27 ili asalie madarakani. Rais Faustin anatarajiwa kushinda uchaguzi huo. Makundi ya wapiganaji yanadhibiti theluthi tatu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ambayo sehemu kubwa ya watu ni maskini sana. Serikali imemshutumu aliyekuwa rais wa nchi hiyo Francois Bozize kwa kupanga kupindua utawala wa Faustin Archange Touadera. Bozize amekana madai hayo. Wapiganaji walijaribu kuingia mji mkuu wa Bangui lakini wakazuiwa na wanajeshi wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MINUSCA. Wapiganaji walijaribu kudhibiti mji wa nne kwa ukubwa wa Bambari Jumanne ulio kilomita 380 kutoka Bangui, lakini wakazidiwa nguvu na wanajeshi wa serikali kwa msaada wa walinda usalama wa Umoja wa Mataifa. Marekani imeweka masharti kwa wasafiri wote wanaoingia Marekani kutoka Uingereza kupimwa virusi vya Corona na kuonyesha vyeti vya kutoambukizwa vilivyotolewa saa 72 kabla ya safari yao. Hatua hii inatokana na ripoti ya kuwepo aina mpya ya virusi vya Corona ambavyo vinasambaa kwa haraka sana kuliko aina ya kwanza. Kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa nchini Marekani kimesema katika taarifa kwamba abiria wanaoingia Marekani kutoka Uingereza lazima wawe na vyeti kuonyesha kwamba hawajaambukizwa virusi hivyo kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Amri hiyo ni kinyume na taarifa iliyotolewa na utawala wa Rais Donald Trump iliyosema kwamba hakukuwepo mpango wa kuwalazimisha wasafiri kutoka Uingereza kupimwa ili kutambua iwapo wameambukizwa virusi vya Corona. Nchi kadhaa zimefunga mipaka yake kwa wasafiri kutoka Uingereza baada ya ripoti za kuwepo aina mpya ya virusi vya Corona nchini humo. Baadhi ya mashirika ya ndege ya Marekani tayari yanataka wasafiri wake kupimwa virusi vya Corona kabla ya kusafiri. Mashirika ya ndege yanayosafiri kutoka London hadi uwanja wa John F. Kennedy hapa Marekani kama Delta, British Airways na Virgin Atlantic yamekubali ombi la gavana wa New York Andrew Cuomo kuhakikisha kwamba wasafiri wote wamepimwa virusi vya Corona saa 72 kabla ya kuanza safari kutoka Uingereza.
Dharuba ya baridi kali kaskazini mwa India imesababisha watu kutoweza kutoka nje na kuendelea na kazi zao za kawaida. Ukungu na wimbi kali la baridi limesitisha maisha ya kawaida katika mji mkuu wa New Delhi na mji wa Amritsar, ambako watu walionekana wakivaa nguo nyingi kwa pamoja ili kujikinga kutokana na baridi kali. Theluji imeanguka katika majimbo ya Jammu na Kashmir na kuathiri shughuli katika majimbo ya kaskazini ya Punjab, Haryana na Uttar Pradesh. Majira ya baridi katika nchi za kusini mwa Asia kawaida si kali kama ilivyo Amerika ya Kaskazini, lakini mamilioni ya watu maskini wameathirika vibaya sana, ambapo hawana makazi yenye kuwakinga na baridi au nguo za kuwakinga na hali baridi kali, na wengi hufariki. Mwezi mmoja baada ya maandamano na malalamiko ya wakulima kusababisha matatizo makubwa kwa utawala wa Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, hatimaye amezungumza hii leo kwa njia ya mtandao na wakulima, akiwaomba waeleze jinsi sera ya kilimo ya serikali inavyowafaidisha. Maelfu na maelfu ya wakulima kutoka majimbo kadhaa ya India wameweka kambi kwa mwezi sasa nje ya mji mkuu New Delhi, wakizuia njia zote kuingia katika mji huo, wakitaka serikali ya Modi kufutilia mbali sheria ya mageuzi ya kilimo iliyopitishwa mwezi wa Septemba. Wanasema sheria hiyo inahatarisha maisha yao. Lakini Modi hii leo katika mazungumzo yake hakuzungumzia sheria hiyo inayopingwa. Badala yake alizungumza na wawakilishi 7 wa wakulima hao, akiwataka kujua jinsi mpango wake wa kuwapatia msaada wa fedha wakulima inavyowanufaisha. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema kwamba Marekani imeanza utaratibu wa kufungua ubalozi mdogo katika Sahara ya Magharibi. Hiyo ikiwa ni wiki chache tu baada ya utawala wa Trump kutambua rasmi madai ya Morocco ya kumiliki koloni hilo la zamani la Hispania linalogombaniwa na chama cha ukombozi wa Sahrawi. Taarifa ya Pompeo inaeleza kwamba ubalozi huo mdogo ambao hautakuwa na mtu huko Sahara Magharibi utasimamiwa na ubalozi wa Marekani nchini Morocco.
Mkusanyiko wa habari nyingine za dunia zimesomwa na Abdul Shakur Abud. Hii ni Sauti ya Amerika. Mabalozi wa Umoja wa Ulaya wamekutana leo kutathmini makubaliano ya biashara ya baada ya Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya yaliyofanyika na umoja huo pamoja na Uingereza baada ya miezi 9 ya mashauriano. Mpatanishi mkuu wa Umoja wa Ulaya Michel Barnier amewapa maelezo wanadiplomasia juu ya makubaliano hayo kuhusu haki za uvuvi na kanuni za biashara. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Henry Ridgwell.
Miaka 4.5, mawaziri wakuu watatu na chaguzi mara mbili baada ya kura ya maoni ya mwaka 2016 ya kuondoka katika EU, Uingereza hatimaye ilikamilisha hatua hiyo Alhamisi. Pande hizo mbili zimekubaliana juu ya biashara yenye thamani ya takriban dola bilioni 900. Kufuatia makubaliano hayo, pande zote mbili zimedai zimepata ushindi.
There will be a giant free trade zone in which once be a member, and at the same time be able to do our
Tutakuwa na eneo kubwa la biashara huru ambayo kwa mara ya kwanza tutakuwa mwanachama, na wakati huo huo tutaweza kufikia makubaliano huru ya kibiashara kama Uingereza moja.
own free trade deals as one UK.
From a position of strength, we were able to come forward with the most comprehensive agreement
Tukiwa tumesimama imara, tumeweza kusonga mbele na mkataba mzuri hivi sasa. Mkataba huu utaandika historia.
Waraka wa makubaliano ambao ni zaidi ya kurasa 2000 kwa hakika utajadiliwa zaidi mara maelezo yake yatakapoibuka katika siku zijazo. Kuna uhakika kwa hakutakuwa na ushuru kwa bidhaa, lakini Uingereza inaondoka katika umoja wa soko la EU la sarafu moja na ushuru.
This trade deal
Ukweli wa suala hili, makubaliano haya yamekuwa magumu sana. Biashara itakuwa ni ya pole pole na gharama kubwa kati ya Uingereza na EU, na matokeo yake ni athari za kiuchumi. Ndiyo, ilikuwa ni hotuba ya ushindi. Boris Johnson alichaguliwa waziri mkuu ili kufanikisha Brexit, na hivi sasa amefanikisha Brexit.
Mjini London, mji ambao uko katika masharti makali sana dhidi ya virusi vya Corona, kuna hisia ya ahueni.
Well, it's better than
Ndiyo, ni vizuri sana kuliko kutokuwa na makubaliano, lakini juu ya ubaya wa kuondoka kwa Umoja wa Ulaya. Ni bora tufanye mambo mazuri.
Kwa wiki kadhaa, suala la haki za uvuvi zilikwamisha mazungumzo ya biashara. Makubaliano yana maana kuwa boti za uvuvi za Ulaya zitakuwa na fursa 25% ya mgao wa sasa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Bunge la Uingereza lilitarajiwa haraka kuidhinisha mkataba wakati litakapokutana Disemba 30. Lakini mjini Brussels, wabunge wa EU wanasema wana azma ya kuyaangalia kwa makini makubaliano hayo na wala hawana haraka ya kuyaidhinisha. Kwa hiyo bado kuna vikwazo. Kura ya Uingereza kuondoka Ulaya ilichukua miaka kadhaa ya mjadala mkali wa kisiasa na inaendelea kuigawa nchi. Mapambano sio tu siasa na fedha, lakini utambulisho na thamini. Utabiri wa serikali unapendekeza kuwa Brexit itaigharimu Uingereza 2% ya pato la wastani la ndani mwaka ujao peke yake. Lakini Johnson anasema Uingereza itashamiri sana nje ya EU. Itakuwa katika mtihani kuanzia Januari mosi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Hadija. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Tunarejea na habari zaidi katika sehemu ya pili muda si mrefu. Unapochukua mapumziko na wewe tafuta kinywaji. Wenzetu wa DRC huwa wanasema leo ni siku ya kukamata chakula.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari kutoka Sauti ya Amerika VOA. Mimi ni Kenneth Bwire. Rais mteule wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kubadilisha kwa haraka baadhi ya sera za uhamiaji za Rais Donald Trump zilizoibua utata mkubwa. Miongoni mwa sera hizo zinahusu wakimbizi na wahamiaji. BMJ Muriithi anasoma ripoti kamili.
Marufuku ya usafiri, udhibiti wa mifumo ya uhamiaji na wakimbizi, kuzitenganisha familia na kutaka kufuta sera za rais wa zamani Barack Obama kuwawezesha watu walioingia nchini wakiwa watoto maarufu DACA ni kati ya sera za uhamiaji za rais wa sasa Donald Trump ambazo Biden ameahidi kuzibadilisha. Wachambuzi wanasema inatarajiwa kwamba Biden atatia saini amri kadhaa za kiutendaji kubadilisha sera hizo.
All of the things that President Trump did unilaterally,
Yote ambayo Rais Trump alifanya bila kuwahusisha wengine pia yanaweza kuondolewa au kufutwa bila kuwahusisha wengine.
well, they can undo unilaterally. So, for example, the travel ban, I would expect to be
Kwa mfano, natarajia kwamba marufuku ya usafiri itaondolewa.
vacated almost immediately.
Nafikiri pia udhibiti wa idadi ya wakimbizi utaondolewa mara moja.
The refugee cap, I think, will be changed immediately. That's something that's changed immediately. That's something that's clearly in the president's power to do.
Hilo ni jambo ambalo bila shaka rais ana nguvu ya kufanya.
Juhudi za Rais Trump za kufuta programu ya uhamiaji ya DACA zilipelekea maandamano makubwa wakati wa muhula wake huu wa miaka 4. Programu hiyo ya enzi ya Obama inawalinda wahamiaji haramu walioingia Marekani wakiwa watoto na kuhakikisha kwamba hawaondolewi nchini. Trump alidai kwamba programu hiyo inawapa msamaha haramu, lakini akaahidi kuwasaidia wahusika hao iwapo bunge lingeshirikiana naye.
I have a love for these people, and hopefully I hope Congress will be able to help them and do it.
Nina mapenzi kwa watu hawa, natumai kwamba bunge litaweza kuwasaidia kwa njia halali.
Lakini bunge halikuchukua hatua na mustakabali wa DACA ukawa utaamuriwa na mahakama. Uamuzi wa hivi karibuni kabisa wa mahakama ni kwamba ni sharti idara ya uhamiaji itekeleze programu ya DACA kikamilifu, lakini wanaopinga programu hiyo wameapa kuendelea kuwasilisha changamoto mahakamani.
But in terms of unwinding the asylum policies of the Trump administration, that's going to be a deep and complicated affair.
Kwa upande wa kutaka kuzibadilisha sera za Trump kuhusu kutafuta hifadhi, hilo litakuwa jambo gumu.
Kama sehemu ya ahadi yake ya kudhibiti mpaka wa Marekani na Mexico na kusitisha uhamiaji haramu, Trump alianzisha programu itwayo MPP ambayo alisema pia inawalinda wahamiaji. MPP inawahitaji wahamiaji kukaa kwenye miji ya mipakani wakisubiri kuitwa Marekani kwa kesi zao kusikilizwa. Wachambuzi wanasema kubadilisha programu hiyo na kurejelea hali ya zamani kitakuwa kibarua kigumu. Sarah Pierce ni afisa katika kituo cha sera za uhamiaji cha Marekani.
I think they're probably going to slow walk that issue.
Nadhani huenda wakaenda taratibu kwa suala hilo.
Certainly early on in the administration, they'll stop enrolling new people in MPP or remain in Mexico.
Bila shaka katika siku za mwanzoni kabisa za utawala wataacha kuwasajili watu wapya katika MPP au watabaki Mexico.
Wanaunga mkono sera za Rais Donald Trump za uhamiaji wanasema mabadiliko hayo yanahitajika. Laura Rice ni mtafiti mwandamizi wa wakfu wa Heritage.
What the Trump administration tried to do is
Kile utawala wa Trump ulijaribu kufanya ni kurejelea azimio la awali wakati ambapo bunge lilianzisha programu hizi. Na nadhani hilo ndilo lengo la utawala wake la kufanya mabadiliko hayo.
Likija suala la programu ya wakimbizi ambapo katika utawala wa Trump idadi ya wakimbizi ilishuka kwa kiwango kikubwa, Biden ameahidi kuongeza idadi hiyo na kufikia watu 125,000. Wachambuzi wanasema kuna kazi nyingi mno inayohitajika. Lakini licha ya yote hayo, wachambuzi wanasema kwamba huenda sera ya uhamiaji isipewe kipaumbele katika utawala wa Biden kwa sababu ya janga la Corona ambalo limekuwa tishio kubwa kwa Marekani, ugonjwa ambao umewaua mamia ya maelfu ya watu na kuathiri vibaya uchumi wa taifa hili. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Wananchi wa Niger wana matumaini ya kuweka historia hapo Jumapili wanapokwenda kupiga kura katika uchaguzi wa rais na bunge ambao kwa mara ya kwanza utaruhusu kukabidhi madaraka kwa amani tangu uhuru wake miaka 60 iliyopita kutoka kwa Ufaransa. Kuna wagombea 30 wa kiti cha rais, lakini kuna ripoti kwamba baadhi ya watu hawana hamu na uchaguzi huo kutokana na kuondolewa kwa kiongozi mkuu wa upinzani. Abdushakur Aboud ana ripoti kamili.
Taswira ya mji mkuu Niamey imebadilika kabisa kutokana na mabango makubwa ya matangazo ya kisiasa na picha za wagombea uchaguzi zinazowavutia watu wanaopita, huku kampeni zikimalizika mnamo siku mbili hizi za mwisho. Kuna viti 171 vya bunge vinavyogombaniwa kwenye uchaguzi huu na wagombea kiti cha rais 17 wanashindana kuchukua nafasi ya Mamadou Issoufou anayekamilisha mihula yake miwili. Lakini licha ya kampeni hizo, inaonekana watu wengi katika mji mkuu hawana hamu hata kidogo na uchaguzi huo.
Kwana. Don haka mutane dole su yi ɗarɗarɗar, wasu sun shirya, wasu ba shirya ba.
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Nasiru Saidu anasema kuna mambo mengi yanayosababisha watu kutojali, mojawapo ni namna ya matayarisho.
Yau shekara 30 muka zaɓe ƙasar ga tamu, ba a taɓa zaɓe a daddatse ba, ba a taɓa zaɓe na dokuke ba hakan ga kowa ta hina cikin sa inda za a kwana.
Niger imeshaandaa uchaguzi kadhaa mnamo miaka 30 iliyopita, lakini hii ni mara ya kwanza tuna uchaguzi ambao haujatayarishwa ipasavyo.
Don haka mutane dole su yi.
Zaidi ya hayo, mgombea mkuu wa upinzani Hama Amadou wa chama cha upinzani cha Lumana, aliyekuwa spika wa zamani na waziri mkuu mara mbili, anayechukuliwa kuwa mshindani mkubwa kwenye uchaguzi wa rais, ameondolewa kwa madai kwamba alihukumiwa kifungo cha miezi 12 kutokana na kashfa ya biashara haramu ya watoto hapo mwaka 2017. Alikanusha tuhuma hizo na baadaye kupewa msamaha na rais. Hata hivyo, Bana Ibrahim wa chama chake anaeleza matumaini ya ushindi wa upinzani.
Kotun koli ta yi watsi da takarar dan abun Hama Amadou, jagoran Moden Fa Lumana, amma ba wannan ba ke nuni kamar ba ruwanmu da zabuka masu zuwa.
Mahakama ya Kikatiba imemwondoa Hama Amadou, lakini hiyo haimaanishi kwamba hatujajishirikisha kwenye uchaguzi. Kile tunachokihitaji Niger ni mabadiliko.
Tunda abin da mun ka sa gaba shine sauyi a cikin ƙasar Nijar.
Kwa hivyo hata kama Hama hagombanii kiti cha rais, tunatazamia kuunda muungano, ni mojawapo wa viongozi wa upinzani katika duru ya pili.
Kuma sauyin da Hamma Ahmadu ko kuma da wani ɗan takara na.
Kutakuwa na duru ya pili pindi hakuna mgombea anayepata zaidi ya asilimia 50 za kura. Bazoum Mohamed, waziri wa zamani wa mambo ya nchi za nje wa chama tawala cha PNDS, anatarajiwa kupata ushindi katika duru ya kwanza, anasema Tahitu Garak, afisa mwandamizi wa chama tawala.
Za mu lashe zaɓe tunda abin da ya sa muka ce muku muna tsammanin za mu lashe zaɓe tsakani da Allah.
Tutapata ushindi kwa kishindo kikubwa katika duru ya kwanza kwa sababu tulipata zaidi ya asilimia 50 ya kura zote mnamo uchaguzi wa karibuni wa serikali za mitaa.
Bancin mu kaɗai mun lashe wajen kashi 50 bisa ga 100 abin da ya haka nan. In an gama da fartukan da gaima tarayya goyon baya, da gaima shugaba Bazoum goyon baya, wajen farti 50 suke, yau masu wuce 50.
Na kwa vile Bazoum anaungwa mkono na zaidi ya vyama 50, basi tuna hakika tutapata zaidi ya asilimia 60 za kura au hata zaidi.
Kenan za mu dibin ƙuri'u abin da za mu samu sai a ce kashi 60 ko abin da ya kashi 60 bisa ga 100.
Niger, mojawapo ya mataifa maskini duniani kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, licha ya utajiri mkubwa wa madini, inakabiliwa na matatizo makubwa ya kiuchumi na hasa mashambulio ya wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu kutoka nchi jirani za Mali na Nigeria. Na zaidi ya hayo, mnamo miaka hivi karibuni taifa hilo la Sahel linakumbwa na ukame unaozidisha umaskini na kusababisha vijana kuondoka kuelekea nchi za Ulaya. Kwa hivyo yeyote atakayeshinda anakabiliwa na changamoto hizo zote na matarajio makubwa ya mageuzi kutoka kwa wananchi walio wengi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Kiongozi wa wanajeshi wanaopigana na serikali wanaodhibiti sehemu za mashariki mwa Libya, Khalifa Haftar, ametoa wito wa kuondolewa kwa wanajeshi wa Uturuki wanaounga mkono serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Wito wa Haftar unajiri wakati mazungumzo ya kuleta amani katika nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta yakiendelea kukwama. Katika hotuba ya kuadhimisha miaka 69 ya uhuru wa Libya, Haftar amesema kwamba amani haitapatikana nchini humo iwapo wakoloni bado wapo nchini. Amesema kwamba wanajeshi wake wataendelea kupigana ili kutafuta amani kwa mikono yao wenyewe, akiongezea kwamba kwa sababu Uturuki haipendi amani na inataka vita, basi wapo tayari kumfukuza mkoloni kwa imani, mapenzi na vita. Libya iliingia katika vita mwaka 2001 baada ya wanajeshi wa NATO kuunga mkono maandamano makubwa yaliyopelekea kuuawa kwa Muammar Gaddafi. Tangu wakati huo, nchi hiyo ya Afrika Kaskazini imekuwa katika mapigano yanayohusisha makundi ya kijamii, wanamgambo na mamluki.
Tunaanza na ligi ya NBA. Ligi hii na mechi za Christmas ni utamaduni ulioanza tangu kuanzishwa kwa ligi hii katika msimu wa mwaka 1946-47. Tangu mwaka huo, NBA imekuwa na mechi zenye timu zenye ushindani mkubwa katika siku ya Christmas. Leo basi, mechi tano za siku ya Christmas zinashirikisha timu nne zilizoingia nusu fainali katika msimu uliopita, ambao ni pamoja na New Orleans Pelicans inakumbana na Miami Heat katika mechi ya kwanza.
wakifuatiwa na mtarange kati ya Golden State Warriors na Milwaukee Bucks, wakati Brooklyn Nets watakuwa na Boston Celtics. Dallas Mavericks wanachuana na bingwa tetezi Los Angeles Lakers, na mechi ya mwisho kwa siku hii ya Christmas itakuwa ni kati ya Los Angeles Clippers na Denver Nuggets. Na kwa upande mwingine, Mauricio Pochettino anakaribia kuwa meneja mpya wa timu ya Paris Saint-Germain. Majadiliano na meneja huyo wa zamani wa Tottenham, Southampton na Espanyol yanasemekana kuwa katika hatua za mwisho mwisho na huenda pande zote zikafikia makubaliano hivi karibuni. Pochettino ambaye alitimuliwa na Spurs Novemba 2019 huenda akamshinda Thiago Motta ambaye pia alikuwa katika mazungumzo na PSG katika siku za karibuni. Hii ni kulingana na vyombo vya habari vya Italia. Thomas Tuchel alitimuliwa na PSG Alhamisi, bila shaka baada ya kuanzia kwa kufungwa mechi 4 katika mechi 17 za mwanzo ambazo zimewafanya wabaki na pointi 1 nyuma ya Lyon na Lille. Tuchel hata hivyo anaondoka katika rekodi nzuri baada ya kushinda ligi ya Ufaransa mara mbili, na Agosti mwaka huu aliiongoza PSG hadi fainali yao ya kwanza ya Champions League ambao walifungwa bao 1-0 na Bayern Munich. Na katika Premier League nchini Uingereza, Manchester City watakuwa wenyeji dhidi ya Newcastle siku ya Boxing Day Jumamosi, wakati Kyle Walker na Gabriel Jesus wanakabiliwa na karantini ya siku 10, lakini huenda wakawa wamerejea katika nusu fainali ya Carabao Cup dhidi ya Manchester United Januari 6. Wenzetu wanne watakuwa katika karantini ya nyumbani kulingana na taratibu za ligi na serikali ya Uingereza, taarifa ya Manchester City ilisema Ijumaa asubuhi. Naye meneja wa Liverpool Jurgen Klopp amejibu tetesi zinazomhusisha Mohamed Salah au Mo Salah kuondoka kwa kusisitiza kuwa forward huyo nyota yuko vizuri kabisa. Salah alifanya mahojiano na gazeti moja la Spain ambapo alikataa kukanusha kwamba uhamisho unawezekana na kukiri kwamba siku zote anavutiwa na timu za Barcelona na Real Madrid. Salah, raia wa Misri, pia alizungumzia kusikitishwa kwake kwamba hakuchaguliwa na timu yake kuwa nahodha katika mechi ya Champions League dhidi ya FC Midtjylland, ambapo nafasi hiyo alipewa Trent Alexander-Arnold badala yake. Kufikia hapo nakamilisha meza ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Asante Sunday Shomari. Masuala ya Liverpool, Manchester City. Kuna wengine pia wanataabika sana, wamekatalia nafasi ya 15 hawaondoki. Sitataja mtu wala sitasema ni akina nani, ila wanacheza dhidi ya Chelsea. Nakomea hapo kwa leo. Kwa mara nyingine tunasema heri za Krismasi na nikutakie wikendi tulivu unapojitayarisha kuaga mwaka 2020 na kukaribisha 2021. Ni siku 6 tu zimesalia. Naitwa Kenneth Bwire.